Ni maandamano ya wanafunzi na wadau mbalimbali wa mahakama kabla ya kuzinduliwa kwa wiki ya sheria nchini, ambapo watumishi wameshauriwa kuzingatia kauli mbiu ya wiki ya sheria nchini katika kutatua migogoro kwa njia ya usuluhishi ili kukuza uchumi endelevu kama njia ya kuondokana na umaskini unaochangiwa na kusafiri kila wakati kwa ajili ya kuhudhuria mashauri yaliyofunguliwa mahakamani. Hayo yamebainishwa na mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa wilaya ya Biharamulo Bi Kemembe Rota aliyewakilishwa na katibu tawala Bwana Pastor Msabira baada ya kupokea maandamano ya wadau wa mahakama, wanafunzi mbalimbali wa shule za msingi na sekondari ambayo yamezinduliwa Januari 22 mwaka 2023 kwa kushirikisha michezo mbalimbali katika uwanja wa shule ya msingi Biharamulo.
Wananchi, watumishi hapa, wanafunzi na wanamichezo waliohudhuria hapa, wanahabari, kwa kuweza kuitikia na kuweza kuja hapa kwa ajili ya kushiriki katika uzinduzi. Hongereni sana. Ndugu zangu, leo ni siku ya uzinduzi wa sheria, wa wiki ya sheria nchini, na leo tunatumia muda wetu tukiwa hapa katika shule ya msingi Biharamulo kwa ajili ya uzinduzi huo. Ndugu zangu, wiki ya uzinduzi wa sheria ina kauli mbiu yake. Kauli mbiu yake tumekuwa tukiisikia tangu tuanze kutembea. MC wetu amejitahidi sana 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 kutujuza. Nafikiri kila mtu ameisikia, lakini kwa kurudia ni kwamba kauli mbiu yetu ina maudhui kama ifuatavyo: umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi katika kukuza uchumi endelevu, ni wajibu wa mahakama na wadau. Ndugu zangu, maudhui hiyo ina maana kubwa sana, kubwa sana. Ni kwamba katika utatuzi wa migogoro si kwamba lazima ipelekwe mahakamani tu kwenye sheria mtu afungwe. Ipo haja, serikali iliona ipo haja ya kuweka swala la usuluhishi ili watu wasiishie kufungwa. Wanaposuluhishana wanarudi kuchapa kazi ili uchumi uwe endelevu. Kwa hiyo nichukue fursa hii, hakimu mfawidhi wa mahakama yetu, kwa nikushukuru sana kwa kupokea huo ujumbe na kuweza kutuletea, lakini pia utufikishie salamu sasa kwa waliochakata kule juu. Maudhui hii ni ya maana sana. Ndugu zangu, baada ya kutaja maudhui hiyo, nitoe rai kwa wananchi, kwa watumishi na wadau mbalimbali, ni kwamba wakati tunaendelea, leo tunazindua mpaka tarehe 1 ndio kilele. Kwa hiyo muda utumike vizuri kutoa mada mbalimbali zilizoandaliwa. Wananchi nao wajitahidi kuleta changamoto zao ambazo zitatatuliwa kwa kuelimishwa, ili baadaye kuwepo na tija, pasiwepo na migogoro ambayo isiyoeleweka, kwa sababu wakishaelewa kama kuna swala la utatuzi kwa njia ya usuluhishi, waelewe vizuri, sio wapange foleni kwenda mahakamani tu. Wataanzia kwenye mabaraza yetu, kwenye mahakama yetu ya mwanzo, mambo yatasuluhishwa vizuri. Kwa hiyo itumike fursa hii kwa kuelimisha jamii kweli kweli. Lakini pia niombe wananchi walio na migogoro mbalimbali wafike kutoa hoja zao, Wakati wa mafundisho yakiendelea, utatuzi huo utafanyika, elimu itatolewa na hatimaye sasa watakuwa wameelewa na watafanya kama mnavyowaelekeza, sio kukaa na migogoro na wakaendelea kulalamika.
Akimkaribisha mgeni rasmi, hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Biharamulo Mheshimiwa Flora Ndale amesema kuzinduliwa kwa wiki ya sheria nchini ni maandalizi ya kuanza kutoa elimu ya sheria kwa wananchi, ikiwa ni sehemu ya kuanza kwa mwaka mpya wa shughuli za mahakama.